Karibu tena katika kipindi cha Women Matters. Nafurahi sana kuwa pamoja na wewe na ninajua umekaa ukitusubiria kwa hamu, kwa hali na mali. We love you so much. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mirabel Flowers, wako pale Dar es Salaam, hapa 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 sehemu inaitwa King Solomon. Wana maua mazuri sana. Unaweza kuamini haya maua ni original kabisa. Roses, amazing. Alafu vile vile tuko ndani ya Zuri House of Beauty and Spa iliyoko hapa Dar Free Market. Kwenye mambo yote ya uzuri, kwenye mambo yote ya kudamshi, unakuja Zuri's House of Spa and Beauty. Ni mambo mazuri, wana vitu kama makeup katika all association and all occasions. Wana kitu kinaitwa electrotherapy, alafu wana kitu kinaitwa beauty treatments, anti-aging treatments, whatever treatment you want, Zuri is the best place for you. Jina langu naitwa Lillian Mwasha, niko na Dr. LVD Waminian. Nitakuwa napiga naye story siku ya leo. Doctor, how are you?
I'm good. How are you?
I'm alright, mzima.
Mzima.
Thank you for coming.
Thanks for having me.
Basi bwana dokta, topic ya leo kidogo ni nzito. Topic ya leo ni sensitive. Ni kitu ambacho maswali ninayotaka kukuuliza ni maswali ambayo binadamu wengi wanayakimbia. Binadamu wanaogopa kuongelea hili jambo ambalo tunaongelea siku ya leo, lakini ndani ya moyo wangu nimeona, nimetafuta, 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 nikaona you're the only person who can answer these questions. Na ni kuhusiana na kifo. Kifo ni janga ambalo kila mtu analiogopa. Ukitaja kifo watu wanakimbia. Hivi naomba uniambie kitu kimoja, kifo ni nini? Na nimekuuliza swali hili kwa sababu jana juzi tulikuwa tuko wote kwenye show, ukaongea kitu kikanishtua kidogo. Ukasema binadamu wanatungwa katika uzazi, katika tumbo la mama yake miezi 9. Anakaa miezi 9 ndo anazaliwa. Alafu ukasema hata binadamu wakati wa kufa anakufa 9 months. Yaani kama alivyozaliwa ndivyo vile vile anapokufa. Sikulala dokta. Nimekaa na kuwaza na kuwaza na kuwaza na kusema lazima niongee na wewe. Kifo ni nini?
Asante. Unajua concept hii watu wengi ndipo hapo tuna tatizo kubwa. Usipoelewa maana ya maisha, hujaanza kuyaishi. Na umesema ni janga. Unaita janga, lakini maisha yenyewe hayatafsiri kifo kama janga. Ni transition maalum katika safari ya maisha. Tunaposema maisha, unajua watu wengi tunajua mambo ya mbinguni, unajua mbinguni kukoje na vitu vingi vingine ambavyo hata sehemu hujawahi fika unajua kukoje. Lakini ukimuuliza mtu life ya kwako, ataanza kutajia experience. Amesomea wapi, amezaliwa wapi, anaitwa na jina gani. Yale yote sio maisha. Kama experience yanaweza ka make sense, lakini ukiwa unaongelea uhai wenyewe ni nishati. Mwili wako uko kama battery, nishati iliyojaa ndani na kusababisha hiyo battery kuwaka, ndio uhai wenyewe. Wengine wanaweza kaita uzima.
Kwa hiyo betri inakuwa ni nini sasa? Ndio moyo, ni moyo au ni nini?
No, yenyewe ni wewe mwili wako battery ina hardware na software.
Sawa.
Software ni moto ulioko ndani. Ni sawa na computer. Unaangalia computer unaona hardware na software. Hardware ni muonekano wake wa nje, lakini software isipokuwepo hardware haina kazi.
Haifanyi kazi ya.
Ni sawa na mwili ni hardware na software ndio mtu, ndio uhai wenyewe. Software inayoendesha mwili huu na kuleta jina lake haswa, sio jina la rejea kama vile tulivyopewa na wazazi.
Sawa.
Kifo ni mark, ni alama ya kuondoka kwa uhai ndani ya nyanja ya muda.
Alama. Wa mwili. Hebu rudia tena hapo taratibu.
Kifo ni mark ya kuondoka kwa nishati ya uhai ndani ya nyanja ya muda.
Embu Nijaribu kunifafanulia kwa Kiswahili kichepesi kabisa, maanake umetumia neno nyanja, umetumia uhai, yani nataka yani niambie tu kifo ni kitu fulani ambacho yani umenielewa, yani be very simple.
I am very simple. Yani ninavyoongea hapa naongea lugha nyepesi mno.
But mimi huwezi kuamini umeniacha ulivyosema nyanja.
Yeah, tufafanue tena. Si tunapenda Kiswahili. Nyanja ni Kiswahili.
Sasa
Tuifafanue tena kidogo. Uhai wa mtu unasafiri. Ukiwa ndani ya mwili unasafiri. Kila mara kuna update ya software kwenye computer. Kila mara kuna software mpya inatoka. Yani ile kama Windows, kama Mac.
Yeah, inabidi update hata WhatsApp ukiwa nayo kwenye simu unaambiwa update kupata a new version.
Yeah, una update, yeah. Yeah. Sasa ile pale ni kuexpire sasa. Kwa sababu mwili huu una expire.
Unachoka.
Ndio maana watu wanasema mwili wa mauti. Mwili huu una expire. Lakini kuexpire kwake, muda kuexpire kwake ni wakati uhai ule unatoka. Na tunasema kuondoka kwa uhai kupitia nyanja ya muda. Nyanja ya muda ni kuanzia pale ambapo mtoto anakuwa conceived tumboni mwa mama, muda unaanza kuwa na maana. Ndio maana anaanza kuhesabika siku kuanzia 40 hadi 48, anaanza kuwa kiumbe kabisa, anaanza kudevelop embryo, inaanza kuwa fetus, inakuwa, alafu unakuja baada ya miezi 9 unazaliwa. Miezi 9 ni muda.
Ambao umekaa tumboni mwa mama yako.
Ni muda, yes.
Yes.
Sasa ukizaliwa kuna mark ya kuzaliwa, ni muda pia.
Kuna alama ya
Ndipo hapo watu wanaposema birthday ya kwake na kadhalika, ni muda. Kuanzia pale ambapo mtu amezaliwa hadi aondoke kwenye mwili ni muda pia.
Sawa.
Sasa muda wa mtu unaisha akiondoka kwenye mwili. Muda unaanza akiingia kwenye mwili.
Safi.
Kwa hiyo kifo ni wakati nani una
Roho inawacha mwili.
Tukisema roho ni changamoto nyingine, kwa sababu ni neno ambalo limeisha kuwa na virusi vingi. Watu wanapoongelea roho, watu wengi tunasema roho tu ili turejee kwa mambo mengine ambayo hatujui. You see, sasa tukiwa tusema roho, tuseme nishati.
Sasa hiyo inayoiacha mwili Nishati. Nishati inaondoka, na kuacha mwili mpweke, hauna kitu.
Nishati ikiondoka yeah. Yeah, nishati sio hauna kitu. Nishati, kifo kina stages tofauti. Kisayansi, kifact, yani tunaongelea mambo ya kweli.
Sasa hapo una maana gani, doctor?
Yeah, pumzi ikiondoka bado kifo hakijawa kamilifu, kwa sababu mtu anaingia kwa hatua ndani ya mwili kama nishati na anaondoka kwa hatua kutoka kwenye mwili kama nishati. Aweza kaondoka moja kwa moja bila kuacha system yake, na anaacha system inaharibika moja kwa moja. Hapana. You know, nyumba ukiacha muda mrefu mtu hajakaa ndani, utashangaa viumbe vingine vimetokea wapi.
Vinaishi. Yeah.
Unafunga nyama kwenye kipande cha nyama, unafunga kwenye mfuko kabisa, karatasi, unakaa muda mrefu kwa sababu hewa haingii, wadudu wanapatikana, wametokea wapi?
Karatasi au ya.
Ina maana chochote kile ambacho kina uhai kina generate, kama kikianza kudegrade, ina maana kikianza kupoteza ubora wake, kwa maana ya kudegrade, inaanza kwenda pia kama ilivyoingia hadi ifikie hatua ya mwisho. Kwa mfano, pumzi inapoondoka, watu wanasema mtu amekufa, ni normal death.
Yeah.
Mtu amekufa, lakini sensory memory inabaki bado.
Katika mwili.
Yeah.
Usiniambie.
Mtu wa pumzi ikikata, mtu ana uwezo wa kusikia, lakini uwezo wa kufungua macho hana, kwa sababu umeme mdogo, umeme hautoshi tena. Ndio maana mtu anaweza akawa anasema, ana declare kwamba amekufa kwa sababu pumzi hakuna tena, lakini unaona viungo vya mwili vinatikisika.
Yeah.
Unaweza kukuta mkono unatikisika, mguu unatikisika, nyama ina shake, kwa sababu sensory memory, ile memory akili katika sekta ya kumbukumbu bado inataka kwenda kusisimua, kuendesha, lakini moto wa kutosha hakuna.
Yeah. Bado inakuwa active. Sasa ni muda gani hiyo memory ina cut, ina mpaka sasa?
Kwani ndio niko nafafanua hapo. Sensory memory, mtu akifa pale dakika hiyo, pumzi tu ndio imeondoka, na pumzi ikiondoka tunaita normal death, mtu amekufa, unaweza ukamdeclare dead, lakini nishati imetoka, si kamilifu, kumbukumbu zake zina nishati bado. Kwa hiyo anaweza akasikiliza sauti, lakini anaona kipofu,
Haoni yani kwa ufupi.
anaona kipofu, kipofu anaona,
Okay. Katika senses.
anaona kipofu. Ina maana kwa mfano ukizoea sauti ya mtu, ukikosa uwezo wa kumuona, ukisikia sauti yako utamuona.
Umeshamuona.
Na mtu akiwa nje anaongea, unaweza ukatofautisha, unajua yule ni mama, yule ni baba anayeongea sasa, yule ni mwanangu.
Kweli.
Ukisikia sauti unatambua ni mtu, lakini ni kama deep sleep, kama usingizi mzito, hauna uwezo wa kuamka kwa sababu nishati inayoweza kusimamisha mwili ndio imepotea.
Ambapo unataka kuamka lakini huwezi.
Kwa sababu yule pumzi ya kipumzi ikitoka ndio nishati kuu, ndio nishati kuu. Kuna wakati umeme unaweza ukakatika, lakini utakuta mwanga, yani umeme unapungua, ndio maana yani pumzi ikitoka umeme unapungua au kati moja kwa moja.
Yes. Sawa.
Lakini umeme ukipungua unaweza ukawasha laptop, unaweza ukawasha simu, lakini taa zimefifia, moto unakuwa mdogo.
Sasa nataka. Yeah. Na bado ikawaka. Sawa.
Kwa hiyo what happens, sensory memory zile zikianza kujitahidi, ndio maana kisayansi ubongo unabaki dakika 15, na kinachofanyika ubongo una recollect data, ubongo unazungusha information zote ambazo ni muhimu, kuzikusanya hizo, na uwezo wa kuendelea sasa hakuna.
Ndio hicho nilichokuwa nataka kujua. Taarifa yote ambayo ulikuwa nayo.
Sensory memory inapokufa sasa, ile buoyancy ya mwili, uwezo wa kufloat, uwezo
Wa kuelea.
wa kuelea unaondoka, mwili unakuwa mzito. Ndio maana mtu aliyekufa mwili wake ni mwili ulio ya mtu aliyeondoka unakuwa mzito, kwa sababu ukiwa hai unakuwa na wepesi wa kusimama, unaweza ukatembea juu ya ardhi na kadhalika.
Anakuwa mzito.
Sasa wepesi ule wa kupaa hakuna. You see, sasa baada ya hapo sasa, baada ya viscosity ile kupoteza impact na flotation, yani uwezo wa kuelea ukiondoka, ndio mtu anakuwa mzito sasa, mwili unakuwa mzito.
Nakuelewa.
Unaona mchakato unavyokwenda, mwili unakuwa mzito.
Mchakato mkubwa sana
Baada ya hapo ndipo sasa unaongelea kurot, kuoza.
kuanza kuoza. Sasa kabla hatuja
Kwa nini mtu anaanza kuoza? Ni kwa sababu maji hayazunguki tena. Unajua eventually sekta inayokufa ni sekta ya mbolea, sekta ya minyoo, sekta ya maji, sekta ya fungi. Kwa jumla ni mambo matatu muhimu yanayotengeneza mwili huu tunaoita wa mauti.
mwili. Sawa.
Ni minyoo, kuna fungi, kuna bakteria, kuna wadudu na kuna maji.
Kwa hiyo ni 5.
Sasa hivyo vitu vitano vyote ndio vinabeba rutuba. Mwili wetu, mwili wa kwako, wa kwangu ni wadudu watupu. Na ndio maana kusurvive unahitaji kutumia wadudu ili uendelee kuishi.
Ili uweze kuendelea.
Kwa mfano ukiwa unakula mchicha, unakula wadudu kwa sababu ardhi ni wadudu. Ukiwa unakula chochote unachokila ni wadudu, kwani na wewe mwenyewe ni mdudu.
Hata nyama, yeah.
Wewe ni sperm.
True.
You see, sperm ni mdudu.
Yeah.
Sasa sisi ni wadudu tuliopewa uwezo wa kukua, wa kudevelop. Sasa una develop lakini bado una mfumo wa wadudu na unatakiwa utumie wadudu ili uendelee kuwa hai kwenye kusurvive kwenye mwili.
Kabla tujafika sasa huko tumeenda mbali kidogo.
Okay. Okay.
Nataka turudi hapa kwa mtu ambaye amekata roho.
Okay, umesema kwamba akili ya binadamu ina take up at least 15 minutes baada ya nishati kuondoka, dakika 15 inakuwa iko active. Kwa mtu ambaye let's say anamuuguza ndugu yake, yuko hospitali, alafu huyo ndugu ndio amekuwa declared dead, amekata roho, nishati imeondoka. Je, katika zile dakika 15 anaweza akaongea na huyo mtu aliyekufa na huyo mtu akamwelewa kwamba labda baba, najua unaondoka lakini da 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 da, au mama, najua hivi hivi hivi, au unielewa? Yani katika ile 15 minutes, dakika 15 ninaweza kuongea na mfu na mfu akanielewa na tuka communicate.
Ukisema mambo ya kuelewa na kucommunicate itakuwa one-sided communication.
Yeah.
Ni sawa na yeah.
Of course, kwa sababu because the dead person cannot talk to you back. Yeah.
It can.
That's another thing.
Yeah, kwa sababu mtu hafi. Tuwe specific.
Tafadhali.
Mtu hafi. Mwili ndio nakufa.
Ndio unakufa. Okay.
Kwa sababu mwili tumetaja vitu vyake, mfumo wake ni ardhi tu, ni mbolea, ni wadudu, ni maji.
Vitano, yeah. Sawa. Kwa hiyo unarudi kwa sekta yake, yes.
Mwili unarudi kwenye sekta hiyo, lakini mtu mwenyewe ni nishati. Ukiongea na nishati, do you believe in God?
I believe so much in God.
Unaamini Mungu?
Kabisa.
Hujawahi muona machoni, lakini unaongea naye kwa sababu Mungu ni mtu.
Yes. Kila siku. Ni kweli.
Mungu ni mtu. Maandiko matakatifu yana sustain kwamba alimuumba mtu kwa sura na mfano wake.
Na mfano wake. Yeah.
Na maana Mungu ni mtu. Sasa kama unaongea na Mungu alafu au muoni, ina maana ukisema mtu amekufa ni kosa, mwili umekufa. Mwili umekufa kwa sababu mtu ametoka.
Sawa.
Sasa ule mtu unaweza ukaongea naye.
Kwa hiyo hata okay, kwa hiyo kwa kujibu swali langu ni kwamba ninaweza baada ya mtu kuwa ameondoka ninaweza nikaongea naye.
Unaweza ukaongea naye, lakini impact yake itakuwa minimum kwa sababu minimal, kwa sababu wewe bado uko kwenye mwili, kuna ukuta kati ya nini wawili. Yeye anabaki nishati pekee, wewe una hardware na software. Sasa hamwezi kucommunicate directly hadi ufikie level tofauti ambayo hatuwezi kuongelea kwenye TV, kwa sababu sometimes maandiko matakatifu yanakataza kuapply energy hiyo, lakini hapa tuko kwenye TV tunapeleka vitu ambavyo viko for public knowledge, watu wajue kwa mipaka yale.
Yeah. Sawa. Kwa hiyo kwa ufupi, dokta, kwa ufupi, nishati na nishati zinaweza kuzungumza kwamba wewe umekufa mwili, mimi bado niko katika mwili na roho.
Absolutely.
Nishati yangu inaweza ikacommunicate na nishati yako.
Ndio. Na nishati ya kwako ndio inaweza kucommunicate na nishati Mungu, na watu wote tunaifanya. Unaongea, unasali, unakwenda kuswali, unakwenda kusali misikitini, makanisani, masinagogi, watu wanakwenda, Mungu muoni, unafanyaje?
Sawa.
Inabidi uwe na nishati uconnect naye. Ndipo hapo wanao connect vyema ndio wanapata majibu kutoka kwa nishati kuu.
Amen. Amen.